Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, unaambiwa klabu ya Young Africans ya ikomalia ubingwa klabu ya Simba. Kivipi klabu hiyo ya Yanga imeweza kuikomalia klabu ya Simba Sport Club kunako ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara? Niweze kukusihi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu niwe kuhakikisha unabofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unaminya kalama cha kengele ili kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kiungo mzawa Feisal mwenyewe akimuita Feitoto ameweka bayana kuwa wameweza kukubaliana kupambana msimu 2020 2021 kutoa ubingwa wa ligi kuu bara. Yanga ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 24, imeweza kufunga jumla ya mabao 12 hadi sasa. Kinara ni Azam FC mwenye pointi 25 na watani zao wa jadi Simba wamejenga ngome nafasi ya tatu na pointi 20, timu zote hizi zikiwa zimeweza kucheza michezo 10 hadi sasa. Kwa misimu mitatu mfululizo Yanga imeweza kuwashuhudia watani zake wa jadi Simba wakitoa taji la ligi kuanzia msimu 2017, 2018, 2018, 2019 na 2019 na hadi 2020. Ndani ya Yanga, Feitoto ambaye ameweza kucheza jumla ya mechi 9 na kuweza kuyeyusha dakika 779 uwanjani ni miongoni mwa viungo bora kwa msimu wa 2020 2021. Kiungo huyo ameweza kusema kwamba tunajua kwamba hatujachukua ubingwa miaka mitatu mfululizo, kwa sasa kazi imeanza, naamini kwamba tutafikia malengo ya kutoa ubingwa na kurejesha furaha kwa mashabiki. Hayo ni maneno ya kiungo huyo wa klabu ya Young Africans. Huyo sio mwingine ni Feitoto. Wakati Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, aliweza kuiambia moja chombo cha habari hapa nchini kuwa mipango mikubwa wa timu hiyo ni kuweza kutoa ubingwa msimu huu mpya kabisa, ambapo ni msimu wa 2020 2021. Sasa tukiacha Toto, tutazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na Cedric Kaze, Yanga ninayoitaka hii hapa. Taarifa zinaeleza kwamba wakati akikaribia kutimiza siku 30 tangu akabidhiwe mikoba ya kuifundisha Yanga, kocha wa kikosi hicho Cedric Kaze amefunguka kuwa mwanga ambao anauona wa timu hiyo unapoelekea anapotaka. Kocha huyo ameweza kuongeza kwamba hilo linatokana na wachezaji wake kuongezeka viwango pamoja na hali ya upambanaji wa timu yake kwa ujumla. Cedric Kaze alitua nchini Oktoba 15 mwaka huu na kuanza kuinoa Yanga akichukua mikoba ya Mserbia bwana Zlatko Krmpotić aliyetimuliwa ndani ya kikosi hicho. Nikimnukuu alisema kwamba baada ya kukaa na timu kwa zaidi ya siku 22 naanza kuona tunaimarika, lakini tunayo nafasi ya kujiimarisha zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja na timu pia. Kuna hali ya upambanaji ambayo ipo kwetu kwenye kila mchezo ambao tunaingia uwanjani, ambayo inaongezeka kila baada ya mechi moja. Hali hii najua itatusaidia sana kwenye kupata matokeo kwenye mechi zetu. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ambaye aliweza kutoa tuzo ya kocha bora kwa mwezi wa 10, huku Tonombe Mukoko, kiungo ya mkabaji wa klabu ya Young Africans, mwenyewe aliweza kupewa tuzo ya mchezaji.